Chanjo ya kwanza tuko na watu 881. Kati yao wanawake ni 163 na wanaume ni 718.
Wiki tatu sasa tangu shughuli ya kutoa chanjo ya awamu ya pili ya AstraZeneca kung'oa nanga katika kaunti ya Marsabit, watu 241 tayari wamejitokeza kupokea chanjo hiyo. Kulingana na afisa anayesimamia huduma ya chanjo katika hospitali ya rufaa ya Marsabit Bi Alima Ano, ni kuwa idadi hiyo inaridhisha ikilinganishwa na awamu ya kwanza ya chanjo hiyo. Aidha, ameitaka umma kujiepusha na madai ya kupotosha wananchi kuhusu udhaifu wa chanjo hiyo, ikizingatiwa mabwenyenye wanaojitokeza kuharibu sifa za chanjo ya AstraZeneca.
Hii ni wiki ya tatu tangu tuanze kuchanja dozi ya pili, na tumepata watu 241 ndo tumechanja hawa. Watu wanakuja vizuri, ni vile labda wale wenye hawajafika bado, ni vile kulikuwa na fununu kuwa siku zilikuwa zimeongezwa kutoka wiki 8 hadi wiki 12, ndio maana labda watu wengine bado hawajajua, lakini wanakujia vizuri.
Kufikia sasa idadi ya jinsia ya kike waliojitokeza kupokea awamu ya kwanza ya AstraZeneca ni 163 huku wanaume wakiwa 718. Kwa ujumla watu 881 wamechanjwa awamu ya kwanza ya AstraZeneca. Idadi ya walimu waliojitokeza kupokea chanjo ni 70, maafisa wa polisi 217, wahudumu wa afya 203 na watu wengine 268. Watu wenye umri wa miaka 58 kwenda juu ni 123 waliochanjwa katika kaunti ya Marsabit. Isa Karim Mohamed ni mwalimu na amepokea chanjo awamu zote mbili na ana haya ya kusema.
Nimekuja tu hapa leo kupata chanjo ya COVID second dose. The first dose nilipata I think 2 months ago nilikuwa Meru. And then mimi sijaona ubaya wote ama any problem with the chanjo. Hata wale wanasema eti iko na side effect, iko hivi na hivi, watu wanaogopa. Mimi sijaogopa, nilipata the first one, sikuwa na any effect, sikuwa na any problem. And then nimeamua mimi mwenyewe, silazimishwa na mtu. Reason mimi nafuata according to the ministry, ile ministry imesema like tuoge, tuoshe mikono, we sanitize, tuvae mask na ikiwezekana pia tudungwe hiyo vaccine. So I believe what our ministry is saying, wanasema the right thing to do. That is why mimi mwenyewe nimejitolea kufuatilia the ministry na nikaamua nidungwe. Sasa na leo nimeshukuru pia nimepata the second dose na sijakuwa na any problem pia after kudungwa, nasikia niko sawa.
Kufikia jana, Kenya imesajili idadi jumla ya visa 175,337 vya maambukizi ya korona kutoka kwa jumla ya sampuli ya milioni 1.8. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya ni kuwa watu 177 wamepona korona na kufikisha idadi jumla ya watu waliopona korona kuwa 120,208. Idadi ya watu waliopokea chanjo ya kwanza imefikia 986,881 huku idadi ya waliopokea chanjo ya pili ikifikia 126,277. Jillo Dida nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani kutoka kaunti ya Marsabit.